Binti wa Kahaba sehemu ya 38. Ilipoishia kule, moto uliendelea kuwaka huku wananchi wanajitahidi kuvunja milango, na wakati wanavunja, ghafla Vivian aliyekuwa anapiga kelele alinyamaza. Endelea. Hivyo moja kwa moja wakajua binti yule ameshapoteza maisha. Ndani ya dakika kama 10 hivi walifanikiwa kuingia ndani, na wakati wengine wanajitahidi kutuliza moto ule kwa kutumia baadhi ya vifaa walivyokuwa navyo ikiwepo mchanga, na wengine waliingia chumbani wakafanikiwa kuwatoa Vivian na Richi nje. Wakati huo Vivi yupo katika hali mbaya mno na Richi ameshapoteza maisha. Imekuwaje mwanaume amekufa haraka namna hii, alafu hajaungua popote, sasa nini kimemkuta? Aliuliza mwananchi mmoja ambaye ni jirani kabisa na Richi, lakini hakuna mtu aliyekuwa na majibu ya maswali yale. Haikupita muda mrefu polisi walifika wakachukua mwili wa Richi pamoja na Vivi aliyekuwa hajiambui, wote wakapelekwa hospitalini. Richi kwa ajili ya uchunguzi na Vivi kwa ajili ya matibabu. Kazi ilifanyika usiku ule ule ambapo baada ya uchunguzi madaktari waligundua Vivian mimba yake imeharibika na mwili wa Richi baada ya kufanyiwa uchunguzi iligundulika kuwa alikufa kwa kunywa sumu, kwani alikuwa na sumu nyingi mno mwilini kwake. Pia alikuwa amefanya mapenzi masaa kadhaa kabla ya kifo chake. Pia alikuwa na kiasi kikubwa cha ulevi. Baada ya uchunguzi ule kukamilika, mkuu wa kituo alipeleka taarifa zile makao makuu ya jeshi la polisi, na siku iliyofuata asubuhi na mapema mpelelezi anayeitwa Shani alitumwa kwa ajili ya kuchunguza na kufuatilia kwamba ilikuwaje mpaka Richi akapewa sumu na nyumba yake kuungua moto. Kwa upande wa Vivian alikuja kushtuka siku iliyofuata majira ya saa 9 alasiri. Mwanzo hakujua alipo, lakini alipotuliza akili yake alijigundua kuwa yupo kwenye wodi ya wazazi. Alishangaa sana baada ya kuwaona wakinamama wakiwa wamewashika watoto wao wachanga waliozaliwa siku hiyo hiyo, wengine usiku na wengine asubuhi ile. Vivi wakati anashangaa shangaa bado alihisi maumivu fulani tumboni. Pia alikuwa amewekewa bandeji tumboni pamoja na pamba. Alipojaribu kujipapasa na aligundua kuwa amefanyiwa upasuaji baada ya kujipapasa pia na mimba imetolewa. Mungu wangu, ile mimba wameitoa kwa sababu gani? Mimba ya miezi 4 au pengine nimezaa njiti ama vipi? Vivi alijiuliza, akavuta kumbukumbu akaka. Roho ilianza kumuuma, akawa analia kwa kwikwi. Madaktari walipopata taarifa kuwa Vivian ameamka, haraka walienda kwenye kitanda chake wakaanza kumpa pole wakiongozana na Shani yule polisi wa upelelezi. Pole sana dada, ulifikishwa hapa ukiwa haujitambui na tulipokupima tuligundua kuwa mtoto amekufa tumboni kutokana na joto na kukosa hewa ya oksijeni, aliongea daktari mmoja. Vivi akamjibu, haina shida, hii mimba wala hainiumi sana, acha itoke. Richi ameshazikwa ama vipi? Usijali, baadhi ya ndugu zako wapo hapo nje, subiri niwaite waje uzungumze nao, alijibu Shani, na hakushangaa sana Vivi aliposema hana shida na mimba. Walijua kabisa kilichokuwa kinamuuma ni mume wake, lakini yule polisi wa upelelezi aliposikia maneno ya Vivi, aliwaambia madaktari watoke nje, na baada ya madaktari kutoka alimwambia, pole sana dada, kwani kabla ya wewe kupoteza fahamu Richi alikuwa katika hali gani? Alikuwa katika hali mbaya, najua tu ameshakufa. Okay, usijali. Yule mpelelezi aliondoka, lakini akawa ameshamaki jambo kuwa lazima kuna kitu Vivian anafahamu kuhusu kifo cha Richi. Kama alizimia akamwacha bado yupo hai, inakuwaje ashtuke tu alafu aulize kama wameshamzika? Amejuaje kuwa amekufa? Atasema tu. Aliwaza mpelelezi yule wakati anatoka mle wodini, na mpaka pale Vivian hakujua kabisa kuwa yule ni mpelelezi. Alimuona kama mtu wa kawaida tu, maana hakuwa amevaa sare kama za madaktari wa pale, bali alikuwa amevaa kikawaida tu.
Mpelelezi Shani alipiga simu kwenye makao makuu ya jeshi la polisi, akatoa maelezo kama alivyoyapata kutoka Vivian, na baada ya kueleza kila kitu kilichotokea, taarifa zote ziliandikwa na pale pale Vivian akafunguliwa kesi ya mauaji ambapo bado uchunguzi ulikuwa unafanyika, na Shani akapanga siku inayofuata aende nyumbani kwa Vivian kwa ajili ya kufanya uchunguzi zaidi. Polisi walikuwa na uhakika kwa 50% kuwa Vivi anahusika na kama hahusiki basi kuna jambo analolifahamu kuhusu kifo cha. Baada ya siku tatu polisi waliruhusu Richi afanyiwe mazishi, lakini Vivian hakuruhusiwa kuhudhuria kwenye mazishi kutokana na operesheni aliyokuwa nayo isingefaa kwa sababu mtu akilia kwa uchungu huwa tumbo linakaza na nyuzi zingefumuka, kitendo ambacho ni hatari mno kwa afya yake. Baada ya wiki mbili kupita tangu Richi afanyiwe mazishi, kila kitu sasa kilikuwa sawa. Vivi alisharuhusiwa kurudi nyumbani na alikuwa anaishi kwa kina Faraja huku anasubiria nyumba iliyoungua ijengwe ili ahamie, ambapo kwa wakati ule ilikuwa inabomolewa ili mpya kama ile ile ijengwe, kazi iliyokuwa inafanywa na shirika la bima. Wakati Vivian anajua kila kitu kimeisha, siku moja wakati akiwa amejipumzisha nyumbani majira ya mchana, polisi walikuja wakamwambia aongozane nao mpaka polisi. Baada ya kufika polisi, Vivi alianza kuhojiwa kuhusu kifo cha Richi na yeye bila kuficha alieleza kila kitu mwanzo mpaka mwisho, na baada ya hapo polisi wakawa wamemuelewa na kutokana na sheria za nchi hakuwa na kosa lolote, hivyo aliachiwa huru, na hii haikuwa na uzito sana na walimuamini. Sawa dada, tumekuelewa, lakini marehemu kabla ya kupoteza fahamu imegundulika alifanya mapenzi, pia alikunywa pombe, alikuwa mlevi enzi za uhai wake. Ulevi hapana, lakini kwa wanawake sawa, hapo nakubali na siwezi kufahamu alifanya mapenzi na nani. Vivi alijibu swali lile aliloulizwa kwa ufasaha wa hali ya juu na polisi aliyekuwa anamhoji akamuelewa. Baada ya kila kitu kuwa sawa, polisi walimkabidhi begi lililokutwa kwenye gari, begi ambalo lilikuwa na kadi za gari pamoja na hati za nyumba na mali zote za Richi. Vivian alipokea begi lile akarudi nyumbani tayari kuanza maisha mapya ya kitajiri. Kwa upande wa Hidaya, alipofika nyumbani kwao alianza maisha yake kama alivyopanga, lakini kadiri siku zilivyokuwa zinasonga mbele, hali yake ilianza kubadilika na alipoenda kupima hospital aligundulika kuwa ana ujauzito. Habari ile ilimchanganya sana kwa sababu mimba ile ilikuwa ni ya marehemu Richi. Baada ya kuwaza sana alipata wazo kuwa afanye mambo yake ya kimaendeleo kama alivyopanga, kisha arudi mjini kumwambia mke wa Richi kuwa ana mimba ya mume wake. Maana taarifa za Richi kufa alizipata kutokana na umaarufu alikuwa nao Richi. Ndiyo, lazima ajue kuwa nina mtoto na mume wake. Sasa hivi haina haja kuogopa, nitapambana mpaka mwanangu atakapopata haki yake. Aliwaza hayo Hidaya usiku wa siku hiyo baada ya kutoka hospitali. Baada ya miezi 6 kupita alifunga safari akarudi mjini na moja kwa moja akaenda mpaka nyumbani kwa Richi. Alifika getini akapiga hodi, geti likafunguliwa na msichana mmoja ambaye alikuwa mgeni kabisa machoni kwake. Dada, habari za hapa? Nimemkuta mke wa Richi hayupo, ametoka kidogo. Naweza kuingia ndani nimsubiri? Mimi ni mfanyakazi tu hapa, subiri nimpigie simu, nimwambie wewe ni nani. Hawezi kunijua, lakini wewe mwambie mimi ni Hidaya. Aligeuka akaelekea ndani, kisha baada ya muda mfupi alirejea akamkaribisha Hidaya ndani, na hii ni baada ya kuruhusiwa na Vivi alipompigia simu Hidaya. Baada ya kuingia ndani aliwaza mambo mengi ikiwepo kumuua kabisa Vivian ili yeye abaki na zile mali. Akiniletea nyodo na kaulia mbali na baki mimi. Kwanza mimi ndio nina haki na hii mali kwa sababu nina kiumbe cha marehemu Richi, nasikia hana hata mtoto, masikini amekufa hivi hivi na mimali yote hii, ama zangu ama zake, nipo tayari kwa shari au kwa shwari. Mimi ndio Hidaya. Aliwaza hayo Hidaya kisha akapeleka glasi ya maji mdomoni, maji aliyopewa na mfanyakazi, na wakati huo anamsubiri Vivian kwa hamu kubwa. Hii itaendelea.